Timthalan 40 sana, na akawa yule mzee ni sanamu tu kwa miaka 40, hakuwa na roho. Anaonekana ana shimo kubwa kuanzia mdomoni mwake mpaka kuelekea sehemu ya makalio yake, hakuwa na chochote. Na Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumtia roho siku ile ile, lakini ataani min Allah, Mungu mambo yake ni upole, shetani mambo yake haraka haraka. Kwa hiyo hapa tunafunzwa kujipamba na upole ni kitu cha umuhimu sana. Lakini malaika wakawa wanazunguka wakitizama lile sanamu, kiumbe gani huyu? Basi ndani yake wakati wale malaika wanatumwa kuja kuwafukuza majini katika ardhi, wakakutana na jini mmoja ismuhu Azazil, jina lake anaitwa Azazil, jina lake anaitwa Azazil. Huyo alikuwa ni jini mdogo lakini mwema, mcha Mungu. Basi malaika walivyomuona kwa uchaji Mungu wake hakushiriki zile fitna za ukorofi wa majini, wakasema huyu hatumuachi, tunaondoka naye mbinguni. Basi alivyoona wanaondoka na watukufu malaika, akaongeza kusujudu, akasujudu ardhi nzima, yani kila unaposujudu Azazil kasujudu mpaka akaitwa Aba Sajida. Yani jini huyu Azazil ana mbwembwe hatari, akasujudu. Wakamchukua akafika mbingu ya kwanza ambayo ndo siku hizi yuko mzee Adam alayhi salam. Alipofika mbingu ya kwanza kuona anaelekea mbingu, akazidisha makeke, ule uchamungu wa ardhini ukazidi, wakamuongeza jina baada ya Azazili wakamuita Azahide. Akaenda mbingu ya tatu akazidisha tena makeke, akaitwa Abide. Akaenda mbingu ya nne, ya tano, kila mbingu kila mbingu akawa anazidisha Azazili, akawa anazidisha kwa kiasi kikubwa sana. Kisha siku hizo wakati yuko huko na malaika akitenda ibada pamoja na malaika, basi Mwenyezi Mungu alipomuumba mzee Adam bila kumtia roho, akawa anazunguka lile sanamu, akawaambia malaika, msiwe na wasiwasi, huyu kiumbe liannani raaituhu ajwafun lan yatamallak, kiumbe huyu ni dhaifu tu, hawezi kujimiliki, naweza kuingia mpaka katika mwili wake, na kama atapewa heshima yetu sisi tumuheshimu, la uasiyannahu, mimi nitamuasi, msiogope, na kama mimi nitafanywa kiongozi, la uhlikannahu, basi mimi nitamteketeza. Yani hata kabla mambo hayajafika mbali, Ibilisi ashaonesha ubaya ubaya. Kwa hiyo shetani ni adui yetu, fattakhidhuhu aduwa, nasi tumfanye adui, tusimfanye rafiki hata kidogo. Ukikumbatia maasi ndio umemfanya awe rafiki. Ndio pale Allah asema inni a'lamu ma tubiduna ma kuntum taktumun, najua mnaonidhihirishia na yale mnaonifichia, ile hasadi ya Iblis mal'uni la'in. Basi mwaka wa 40 Mwenyezi Mungu akamtia baba yetu Adam roho. Alipomtia roho ikaingia taratibu taratibu kichwani, ikafika katika macho, fafataha ainaihi, akafungua macho yake mawili. Alipofungua macho mawili, cha mwanzo faraa thimaru janna, akaona matunda mazuri ya peponi. Fashtahaha, naye akayatamani. Fatumia ilaiha, akaanza kusogea atakakula matunda yale, maembe yale, machungwa, lakini roho haijafika miguuni. Vipi utaenda kula yale matunda? Ndio pale Allah asema khuliqa linsanu min ajal, binadamu ameumbwa na pupa pupa, tamaa tamaa, ni asili ya tamaa. Basi mzee Adamu roho ilivyoingia mwilini, faatasa, akapiga chafya. Kupiga chafya mabwana ni alama ya uzima. Ukimwona mgonjwa anaumwa sana, lakini akipiga chafya mnasema alhamdulillah. Na kwenda kwikwi ni alama mbaya. Wagonjwa wengi wanaumwa sana, wakikaukiwa mpaka ile kwikwi, mara nyingi wanakufa, wanabaki. Semeni wenyewe eh?
Je, ukawa umeshikwa na kwikwi ukasema sasa nishakwisha. Lakini asilimia kubwa. Na iko hadithi Mwenyezi Mungu anapenda al-uthas. Mungu anapenda watu wanaopiga chafya, japo ni za mafua, lakini ndio anapenda, na anawachukia wanaopiga miayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapiga miayo. So miayo inatokamana na shetani, ana kupuliza tumbo likijaa basi we kila saa miayo. Alipopiga chafya mzee Adam, malaika akamwambia kuli alhamdulillahi yarhamuka rabbuka, hem sema alhamdulillah, Mungu akurehemu. Akasema alhamdulillah. Kwa kifupi, Mwenyezi Mungu akakusanya baadhi ya vitu, akawaambia malaika, ambiuni biasmai haulai, nitajieni majina yake vitu hivi, vitu vya jamaat. Walishindwa. Basi mzee Adam alivitaja vile vitu. Alivyovitaja vile vitu, na hii ni elimu pana sana, akataja kamera, akataja mapambo, akataja funguo, ndo mpaka leo maisha yanaenda. Lakini tungekuwa hatujui vitu hata maduka sijui tungeuza vipi. Kwa elimu hii kubwa wakaambia wote usjudu li Adama, haya poromokeni mumsujudie. Baadhi wanasema haikuwa ile sijida kama ya Mungu, ilikuwa nkuinama tu, ile kusujudu haswa ni kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ilikuwa ni heshima tu, lakini wengine wanasema ilikuwa ni sijida hasa kama tunavyomsujudia Allah, kwa sababu ameamuru mwenyewe Allah. Na kwa maana hiyo sijida ziko mbili ndani ya Qur'ani ambazo ziliruhusiwa kipindi hicho, lakini hivi sasa zimekatazwa mpaka kiyama. Sijida za viumbe ni mbili tu. Sijida ya mwanzo ni hii hapa kwa malaika, usjudu li Adama fasajadu. Sijida ya pili ni mzee Yakubu kumsujudia baba yake, mtoto wake Sayyidina Yusuf na ndugu zake. Inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Basi awa abawaihi wa kharru lahu sujada, aliwapokea wazazi wake nao waliporomoka wakafanya nini? Walimsujudia vile vile. Lakini baada ya hapo tena sijida kwa ajili ya Allah tu peke yake. Sasa walivyomsujudia wote kama heshima, illa iblisun, isipokuwa akamwona mmoja kasimama tu hivi asujudu, huyu ni Iblis. Sasa sikiliza Qur'ani ilivyosema hapa, illa Iblis. Allah asema ya Iblis, ma mana'aka alla tasjude, kwa nini husujudu na mimi nimeamrisha? Hapa aliitwa Iblis, lakini aya za mbele mbele fazallahuma shaitani. Hapa mwanzo hapa illa Iblis, isipokuwa Iblis. Hapa aliitwa Iblis, lakini aya za pili akaitwa shetani. Kwa kipindi hicho akayapata haya majina yote kwa pamoja, kwamba farku ya Ibilisi na shetani ni hivi: yoyote yule ambaye akipewa amri ya Allah akikataa yeye mwenyewe kwa mwenyewe, fahuwa Ibilisi. Ukiona kilma Ibilisi mara nyingi kimekuja ndani ya Qur'ani kinamhusisha yeye mwenyewe, fasajadu illa Ibilisi, ila yeye mmoja tu. Kwa hiyo alopinga peke yake ni Ibilisi, lakini alowashawishi wengine wateleze wafanye makosa, anaongezeka sifa, anakuwa shetani. Kwa hiyo hapo sio fazallahuma Iblis, fazallahuma shaitani. Kila ikija kilma cha shetani basi kinazungumzia kupotoa na wengine. Kwa hiyo ukimwona mtu mlevi, ukimwona mtu mwizi, mwambie we Ibilisi. Lakini ukimwona mtu anamshawishi mwingine kumwingia katika we shetani wewe, maana anapotoa. Umeona fasaha za Qur'ani zilivyochunga maneno hapo, illa Iblis faaba, akakataa, akajiona yeye ni bora kuliko wote. Kwa kifupi, baada ya hapo mzee Adam aliingizwa peponi. Baada ya kuingia peponi aliona neema mbalimbali, lakini akaonekana ni mpweke. Mwenyezi Mungu akamuumbia kwa haraka mwanamke mrembo ambaye ni mama yetu, mwanamke wa Kiarabu safi sana, matata, bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli, kwa uzuri wake huwezi kukubali, ili amtulize baba yetu Adam. Wenye kuongeza maneno wanasema mambo yalianza mbali, walifanya kaharusi hapo kidogo, na yeye alipanda ngamia anaitwa Maimuna, na mwenzie akapanda ngamia anaitwa Naqatun Naim. Alhasiri, mambo yalikuwa sawa bin sawia. Basi katika maisha yao ya kuishi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wanakula neema zake, baba yetu Adam alayhi salam na mkewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonya akawaambia, uskunu anta wa zawjuka aljanna, kaa na mkeo katika ile bustani, kuleni kila mnachokisikia, raghadan, maridhawa kabisa, lakini wala taqraba hadhihi shajara, kuna mti huu tu msiusogelee kabisa, msile ule mti ule. Una faida gani Mwenyezi Mungu kuwazuia? Hakuna faida yoyote isipokuwa Allah mambo yake hawezi kukuweka pahala, lazima akupe amri na ukiitia na kuridhia. Na ulikuwa ni mti gani? Wengine walisema ni mtende, wengine wakasema ni mkomamanga, wengine wakasema kadha kadha, lakini kwa hakika haujatajwa. Na kwa nini haujatajwa? So wanawachuoni wanasema hiyo ni elimu ambayo haikuongezei chochote, au ni ujinga, fahuwa jahilun la yadhuru, ni ujinga haudhuru. Sasa ukishajua ni mpera utapata faida gani? Haukutajwa isipokuwa ni amri za Allah. Kwa bahati mbaya, fazallahum ash-shaytanu, shetani akawatelezesha, walikula ule mti. Walipokula walighadhibikiwa na Mola wao, na Mwenyezi Mungu alipokuja aliwaambia, ihbitu minha jamia, tokeni wote hapa, nendeni ulimwenguni, huko ulimwenguni nitakuleteni uongofu. Mzee Adamu alayhi salam alishukia India na mkewe alishuka Jidda Maka, na hata mzee Adam kama sikosei alifia huko, kitu kama hivyo. Walitafutana wakaja kukutana pale Arafa, Adam na mkewe alayhima salam, wakaanza kuishi maisha ya mke na mume wakipendana sana. Mwenyezi Mungu akawajalia wakawa wanapata watoto wawili wawili, ahu tauam, ibnun wa bintun, mapacha kike na kiume. Kwa hiyo mimba ya mwanzo kabisa akampata mtoto anaitwa Qabil na dada yake. Mimba ya pili akampata mtoto anaitwa Habil na dada yake. Mimba ya tatu akampata Shith na dada yake. Mimba ya 40 akampata Ummul Mughith na Abul Mughith. Katika mimba 20 wakapata watoto 40. Umeona vitu hivyo. Lakini wale watoto sasa wakafikia umri wa baleghe, wale watoto wa mwanzo, na wakawa watu wazima, na utu uzima una mambo yake, mke mume, mume mke. Sasa hawa wametoka tumbo moja. Mzee Adam ndo akatoa sheria, asema lazima muoane, lakini we Kabili muoe dada yake Habil, mimba ya pili, na we Habili muoe kwa dharura hiyo ya kueneza ulimwenguni. Mnasemaje? Habil akakubali, lakini yule mkubwa Kabili akapinga, asema hapana, ana sautazawaja ukhti, mimi nitaoa dadangu nilozaliwa naye pacha wangu. Akaambia hadhihi haramun alaika, haifai, ni makosa kuoa ndugu yako, ambia nitaoa. Kwa nini alipinga? Wanasema kanat shabiha li ummiha Hawa, yule pacha wa mwanzo, yule dada wa kwanza alikuwa ni mzuri sana, anafanana na mama Hawa, na mama Hawa ilikuwa katika wanawake warembo duniani, alikuwa katika wanawake warembo duniani akifuatiwa na mama Sara. Naishia hapa, siendelei, lakini niseme tu hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila binadamu amempa viungo 360, na hivi vyote itakiwa kila mtu avitolee sadaka. Yaani una viungo 360 na vyote hivi kila siku itakiwa uvitolee sadaka, tasbihi na hivyo. Sisi wa baba katika viungo hivyo 360 tuna viungo viwili ambavyo wanawake wote wanapenda, eh? Hakuna mwanamke asiyopenda. Mwenye mgongo mpana na mwenye kifua jasima. Si zambi tunyanyue chuma kidogo kule mezani. Tumefahamiana eh? Penda kile kifua kidogo kimetunatuna kile, wanapenda. Tunaona Sayyidina Yusuf, Yusuf khuruja alayhinna muqbilan wa mudbira. Anasema Yusuf, toka basi alayhi salam, tukuone kifua chako na mgongo wako.
Falamma raainahu, walipomuona wote walianza kumwelekea, maki alipita wakaona chest, alikuwa chest kile, anasema six button ndani yake mfano wake, alafu aliona na mgongo. Umeona vitu hivi? Wanawake vitu hivi vinawaua. Yaani kuna sifa wanawake wanazipenda automatically. Wanatofautiana mapenzi, lakini kuna vitu vinawavutia. Kifua kidogo sawa, na mgongo kidogo. Kwa hiyo mara nyingine mazoezi yanatu. Hebu niambieni jamani, masahaba si walikuwa navyo vifua? Umeona Amiri al-Mu'minin Umar, unaona mchezo? Mtume fikiri alikuwa na kifua kiasi gani? Shika panga asubuhi mpaka jioni, fikiri mchezo? Si dhambi, si dhambi, lakini zama hizo sijui kama masahaba walikuwa na vitambi, sijui. Pake hizo zama zetu tulikuwa sisi, hata kuona watu wenye vitambi si mchezo, si ndio hivyo Sheikh Omar eh? Sisi kule kwetu Sambani, mdada mmoja alienda sehemu ya tauni akamkuta mzungu ana kitambi, akaja kumhadisia bibi yetu marehemu, ambia nimemwona mwanaume mjamzito. Akajua kishapata ile mimba ile tayari. Kwa hiyo kupitia hivi wao ni hivyo, lakini sisi wao wamepewa viungo 99. Wanawake wana viungo 99 ambavyo ni urembo wao Allah akawapa. Na katika hivyo viungo 99, viungo vitatu vinazidia vyote katika mwili wa mwanamke, ambacho kiungo namba moja ni kile kifua cha mwanamke. Kifua cha mwanamke kinazidi viungo vyote mwilini. Kiungo cha pili face, uso. Yaani uso ni mali sana, na ndio maana tunaambia wanawake wavae nikabu. Mimi mke wa mtu nina wasiwasi gani? Huo uso huo si ashauchagua, basi ufiche aone yeye mwenyewe tu. Wavae nikabu, wastiri nyuso zao ili wasije wakapendwa na nyingine, na nyuso zina balaa. Na sehemu ya tatu ni mwili wake, kiuno chake kwenda chini, lile jumbile lake, hivi vinazidia vyote. Na angalia Allah alivyokuwa mwadilifu, haitokei mwanamke vyote hivi akose. Tushafahamu vizuri. Asipokuwa na hiki, Mungu atampa kile au akampa vyote. Kwa hiyo ana ladha 99 na vingine vingi, miongoni mwao sauti zao vile vile, miongoni mwao miendo yao, macho yao na vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafungulia kina mama. Kwa hiyo kina mama wana uzuri, na ndio maana sisi tukiwapata na sisi tunapata utulivu. Mwanamke ni pambo la nyumbani, mwanamke ni pambo, mwanamke ni neema ya hali ya juu, na ndio maana watoto wa Sayyidina Adam walitatizana kwa sababu ya uzuri wa mwanamke. Wanasema awwalu ma'asiyatin waqa'a fi samaa au yakau ala al-ard kana sababuha jimalu al-mar'a. Dhambi ya kwanza kutendwa duniani mpaka damu zikamwagika, chanzo ni uzuri wa mwanamke. Yaani binadamu wa mwanzo walianza kuuana kwa sababu ya urembo wa mwanamke. Na leo ukiwaendea wanawake vibaya lazima utakufa. Au mnasemaje Waislamu? Wewe uchagui mke wa mtu, mke wa nani, unakwenda kwenda hivi, lazima utakufa. Na utakufa hivi hivi unajiona. Usaliti ni mbaya sana. Ukimwona mtu unamwendea mbio mke wake akikwambia ndugu yangu unachungulia kaburi, nitakuonesha, huyo wala si mfanyaji. Muogope yule mtu ambaye neno lake ni hili moja, babu we endelea, huyo muogope huyo, lazima atakushughulikia kabisa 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 kabisa, atakushughulikia. Haya mambo hayanaga subira haya. Kisa cha Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kwa sababu ushaingia wakati wa sala na njaa zinatuuma na tumetokea mbali. Kwa hiyo cha msingi sana tuishie hapa kwa watoto wake. Wiki ijayo tutaona kwamba wale watoto kilichoendelea ni kitu gani tena. Ama faida ya kuondoka nayo leo kwa sababu ya uchumi wetu, kwa sababu ya uchumi, ni zile rakaa mbili tu nyepesi za usiku tuzitaje. Siku zote kwa Mungu ni sawa, siku zote kwa Mungu ni sawa, lakini siku zinapishana. Mfanyabiashara Kipindi anachokipenda ni kipindi cha mahesabu. Unauza, lakini ule muda wa kuhesabu au wa mgao unaupenda. Na sisi tunafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahesabu yetu sisi kwa Mungu yanapanda mbinguni mara tatu. Kwanza yaumia, usbuia wa sanawia. Kila siku kuna muda yanapanda, na kila wiki kuna muda yanapanda, kuna siku yanapanda, na kila mwaka kuna, sio kwamba kila siku tu yanapanda yanapanda. Kwa hiyo kuna hizi sala za wiki nzima umeswali lakini zimesimama hapo. Sio muda wote tuna mahesabu. Sasa zile nyakati za mahesabu ndio nyakati za kukubalika dua, lazima tusifuatilie kwa sababu sisi tuna matatizo. Si tumesema siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu kaumba matatizo na kila mmoja ana yake. Na nikwambieni kitu kimoja, yaani ukiandikiwa mitihani yako hakuna wa kubeba, lazima uyavae. Umeandikiwa stroke itakupata, umeandikiwa kugombana na mkeo mwachane, mtaachana tu. Umeandikiwa ufilisike litakukuta, na haya hayabadiliki isipokuwa kwa mlango mmoja. Atomic au nuclear, haya yote ni design ya mabomu, yakipigwa yanaleta sura ya maangamivu, yanageuza ardhi, lakini hakuna bomu kubwa kama dua, kwa sababu dua inabadilisha na inarudisha kadari ya Allah. Hizi kalamu hizi zilizotuandikia mambo hizi ziko huko mbinguni, Mtume alizisikia zikiwa zinaandika sallallahu alaihi wasallam, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Ina maana kuna baadhi ya mambo yanadilitiwa kutupitia mlango wa dua. Kwa hiyo kuna baadhi ya majanga mengi yamekukuta wewe yanafutwa na Allah. Sasa miongoni mwa dua zipo kama ifuatavyo. Nishamaliza hapa, lakini wacha nikuambie kitu kizuri sana. Kwanza, hakuna dua isiyojibiwa. Mtu mmoja tu aseme mimi niliomba haijajibiwa, kwa sababu mimi nasema naona yote niliyoyaomba yalijibiwa. Sijui niliongea wapi lini. Ni mkesha wa juzi. Juzi Jumatano tumekesha Sheikh Haidar, sawa? Lakini hii siku ya mitihani hii nilisimama peke yangu Sheikh. Niliposimama peke yangu, ulifika ule muda tu nikakuta usingizi umehepa, nikasema muda huu huu Mungu ndo kanyanyua. Nikasimama pale nikaomba mambo 10. Basi yote yakawa yametatuka. Yalipotatuka yale mambo 10, usiku wa Jumatano tumekesha na watu, nikawaambia watu mimi niliomba mambo 10 yote yalitatuka. Tupo juu pale. Kwa hiyo tufanyeni kadha kadha, tukifanya hivi wallahi hizi ngazi hatushuki, kila mmoja lake limeisha. Na nikawaambia tutashangaa kama lako litakuwa halijajibiwa, kwa sababu Mungu hana desturi hiyo, hana desturi ya kutokujibu dua. Yaani hilo halipo kabisa. Huo mlango kauweka unapingana na kadari yake. Yaani dua lazima ikubalike, lazima ikubalike dua, na nitakupa siri yake, tuseme inshallah.
Inshallah.
Dua ukiomba kwanza, tap umeomba tayari ishanyanyuliwa mbinguni. Ikishanyanyuliwa pale mbinguni ile dua, Mwenyezi Mungu ataka kukupa, lakini akitaka kukupa salala, anaona una pancha nyingi hatari hizo, zinaa tayari ushafikisha nake 200, liwati umefanya, ulikuwa mlevi mbwa wewe, wa motoni tu. Lakini ndio ushaomba ile ardhi yako kule Kibada uanze kujenga, ndio ushaomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa, kwa sababu katika hadithi kudusi wasema, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera nitakupeni hata kile ambacho hamjaomba. Yaani ukiomba chochote kuhusu huko ushapewa hata kile ambacho hujaomba. Lakini mkiniomba chochote kuhusiana na dunia, kwanza napima maslahi yenu. Na mimi naomba Mungu atupimie hivyo hivyo maslahi yetu. Au mnasemaje jamani? Sasa kukupimia maslahi yako, umeomba hapo hapo, alitaka akupe, lakini ina maana gani akupe afu kesho aje kukuchoma? Kwani we kafiri? Basi Mungu anakupunguzia zile adhabu kule akhera, Anapunguza ile adhabu papo hapo. Kisha kesho unaomba tena, bado majanga yajaisha, anapunguza. Kisha kule kukisha clear, kuko safi, unaomba tena, anataka kupachika kule, anaona kuko safi. Anaangalia duniani zile kadari zako zilizokadiriwa, umeandikiwa wewe bwana utagongwa na bodaboda ukatike katike mguu, anasema sikupi, nafuta hili. Hilo ndogo mkubwa wa Islam, wallahi kubwa sana. Sema sisi hatuoni na tunanongwa, tunanongwa kweli kweli, kwamba ukiomba viazi upewe vile vile viazi, kumbe Mungu anakupimia. Nisikilize sasa, maanake kuna watu wakiomba kitu saa hiyo hiyo anapewa, na wewe nakufikisha hapo ufike saa hiyo hiyo. Kuna watu bana, akikuomba upasuke macho muda huo unapasuka. Katika wale ashara al-mubasharun, Said bin nani yule? Said bin Zaid. Said bin Zaid kamuombea, asema ishtaka Arwa ila Marwan ibn al-Hakam, alimbea kanyang'anya shamba nini. Said bin Zaid kwanza ni Abdi Manafi huyo, Quraishi huyo, alisema hilo shamba mpeni Arwa, lakini kama si haki yake, a'ma Allahu basaruha, Mungu ampe upofu na liwe sababu ya kifo chake. Au kupita mwezi Arwa kipofu. Umeona watu hao? Hizi ndio karama taulia Allah. Na lile shamba lina kisima, kadumbukia mle mle kafa, mpaka leo kazikwa huko huko Madina. Sasa Mwenyezi Mungu ndo ushafanya vile, anaangalia mitihani yako, ile mitihani anaanza kuiondosha kupitia zile dua. Mwisho kabisa unaomba tena, juu kuko safi, chini huku huna majanga, Mungu anaanza kukupurulia sasa. Kwa hiyo siri ya mwanzo ya kukubalika dua, kwanza kuomba sana, kwa sababu una kibarua kikubwa ulikuwa hujatengeneza huko. Hata maswahaba si walisema mata nasrullahi jamani? Kwani walianza hivi kina Abu Huraira, si walikuwa wanadondoka wanazimia na njaa, baadaye anakula anajifuta na vitambaa vya hariri, asema huu ndio tushalipwa. Ambia si ndio hiyo, la fatahna lahum barakatin minas sama. Kisa baraka, yani ile akhira ikisheheni zile baraka zinapumua sasa, zinaanza kushuka chini. Haya ndio kupimiwa maslahi. Yani ukishaona kwenye ibada ile sala yako inatiki, ujue we mzima. Ndio maana naambia watu wa peponi wanajijua. Wallahi nasema, yani nikiomba mambo hii kunuti ina mambo mawili. Ukitaka ukitia nia za kheri inafanya, ukiweka nia za shari inafanya. Wewe unasoma kunuti mtu anakufa, ujue huko wewe ushamaliza mambo yako. Usiseme wewe unaomba Mungu, wewe unaomba Mungu wewe. Mwezi ukajifungia mwezi mzima anaomba dua tu. Tujifunze kwa ndugu zetu Wahindi wale watablighi wale, mtu anaomba dua masaa kadhaa katulia namna kama hivi. Mimi alhamdulillah rabbil, ndio tayari ushaomba dua hivi. Kwa hiyo dua iombwe sana sana. Mimi naombeni nikupeni mfano mmoja, lakini nikifikaga kwa dua hapa lazima niseme. Tulikuwa kule Kiwalani na Sheikh Nasoro Kombo. Huyu Sheikh Nasoro rafiki yangu. Sheikh, nishakukopa sijakukopa sana tu. Sasa sina chakula, unaona mchezo. Hiyo ilikuwa miaka ya hatari. Basi nilikuwa na imani hii, nilikuwa nasema akhera bado hakujakaa poa. Mimi acha niombe tu. Saa nyingine napiga dua, naona mambo yanazidi kuwa mabaya, naenda zangu kundini siku 40. Basi ule mwezi mzima ule niko hapa tu kumwomba Mungu usiku mchana, usiku mchana. Nikasema mpaka kieleweke. Umeshafahamu vizuri? Kimeeleweka. Yaani dua kikaeleweka. Sasa hilo la kwanza katika mlango wa dua. Kisha hiyo dua ukishaomba sana, kuna zile nyakati sasa, zile nyakati za ofa zile. Kwa wiki sasa, kwa wiki kuna mida miwili ukiomba pale pale inaenda. Na hata kama uko hakujakaa vizuri unaweza ukaachiwa. Ile kabla ya alfajiri, theluthi ya mwisho ya usiku, yani pale ukisimama umewini. Na baada ya alasiri kama sasa. Hizi ni nyakati muhimu sana za kuomba dua. Ama kiwiki kila Jumatatu na Alhamisi ni siku ya kupelekwa dua. Sasa ili uwe mjanja, kuwa mvivu kusimama usiku, kama ni mvivu usimame kila siku, lakini katika wiki hizi siku mbili usikose kabisa.
Usikose, na hizi ni siri nzito sana. Kila usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, hakikisha sana ile siku unasimama usiku, na kila siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Hizi siku ile milango ya mbingu imefunguka, na yeye Allah anashuka hasa mpaka duniani huku kutangaza nani amuondoshee shida yake. Sasa ili mambo yaende sawa, nikumalizie kisa kimoja tu cha Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imamu Ahmad bin Hanbal alisafiri. Wakati anasafiri akafikiwa pahala msikitini, akaona alale. Akaja mlinzi msikitini, akaambia unafanya nini wewe hapa, si sehemu ya kulala. Akaambia mimi ni Ibnu Sabili tu, nimekatikiwa na njia, nipeni kilima ya ugeni kidogo. Ambia hapana, mimi nishachukua amri hapa, unaondoka. Wakazozana, wakazozana. Akawepo muumini mmoja anafanya khidma pale msikitini, akaambia yule bwana, vipi, mbona unagombana na huyu? Akaambia ondoka zako. Na yule imamu hakujitambulisha kwamba mimi ni imamu, akatulia kwa ile tawadhu, hakutaka magombano. Akaambia mbona unagombana na huyu mtu mzima kulikoni? Ambia haja kulala hapa, ondoke hapa. Ambia sisi kama babako, potelea mbali bwana. Na Imamu Ahmad akamwambia mimi kama babako, baki alikuwa mdogo, akamwambia nishakwambia uondoke. Yule bwana akamwambia basi twende mzee ukalale kwangu. Akaondoka na yule mgeni. Kuna pointi tu ndo naitaka ili uifanye. Alivyoondoka na yule mgeni, kufika kule nyumbani akamkirimu bila kujua yule ni nani. Imamu Ahmad bin Hanbali akamuuliza, ala tasalni, mbona huniulizi mimi nani? Akaambia sio taratibu za Kiislamu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama asema akija mgeni tumkirimu siku tatu, hiyo siku ya tatu ndio unaweza ukamuuliza, naweza nikakukera basi hewala hewala. Akamuonesha sehemu ya kulala, akaambia lolote utakalolihitaji niambie muda wote. Imamu alivyoenda kulala, yule mja akasimama usiku akaanza kumwomba Allah, akasoma. Imamu akamsikia akanyanyuka. Alivyonyanyuka akamuona yule bwana aomba dua, na yule wakati anasoma kile kiraa chake, imamu akaja akawa amemsikiliza. Sasa katika dua zake akawa anaanza kufanya istighfar, akawa anaomba toba na istighfar. Kisha baada ya pale imamu akamjia yule bwana, yule akashtuka, ambia mgeni, samahani, nimekukera kwa sauti yangu bwana, pole, nimejisahau. Akaambia hapana, nashangaa kiraa chako kizuri namna kama hii, kiraa kizuri hichi. Akaambia nkajua nimekukera. Ambia hapana, hujanikera, lakini nilikuwa nataka nipate faida moja. Naona unaomba Mungu usiku, mashaallah, kwa nini unaanza na istighfari kwanza kisha ndo unamuomba Mungu? Yule bwana akasema, katika dua zangu zote ninavyoanza na istighfari kumtaka radhi Allah, basi kisha nkaomba dua, hakuna dua isipokuwa Allah kanijibu. Akaambia kwa hiyo dua zako zote, ambia kila nikitumia kutanguliza istighfari nikiomba, yani Allah hapo hapo ananijibu, isipokuwa dua moja tu ndo hajanijibu. Akaambia haya, dua gani hujajibiwa? Ambia dua, tuna mwanachuoni wetu zama hizi anaitwa Ahmad ibn Hanbali, namuomba Mungu siku moja nijalie nimuone. Akamwambia huwa nini? Aambia kwa ukubwa wa juhudi yake, tunasoma vitabu vyake. Kisha akamwombea dua Imamu Ahmad. Yule bwana hajui kama ndo akamwambia Mungu amjalie kila la kheri shekhe huyu, ampe tulul umri, na siku nikimuona nitambeba juu juu. Imamu Ahmad, hii ndio dua hii tu Allah hajanijibu. Akamwambia basi nayo Allah ashakujibu. Mimi ndo Ahmad bin Hanbal. Ala, ndo wewe imamu? Ambia ehe, ndo mimi. La ilaha. Basi alikaribia kufa, akamwambia usife kwa presha na furaha. Angalia dua hizi. Sasa nitaka nikuambie kitu kimoja hapa hapa. Hichi kisa nimekileta kwa sababu kwa ule udarueshi wangu nilikuwa nafanya hivyo. Siku nilivyokisoma kisa cha Ahmad bin Hanbal, kuona maneno haya yalinipa faraja kubwa sana, kwa sababu si mnalijua gleda lile likitumwa linavunja vunja kuta na nyumba, basi istighfari ndio inavunja vunja madhambi namna kama hii.
Ukisema hivi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasema hivi, yoyote atakayeisoma mara 100, Mtume anasema ina fadhila nyingi, nataja fadhila moja tu. Atakayeisoma mara 100 dhambi zake, awe amezini, awe ameiba, awe ameua, dhambi za sampuli yoyote, hata kama zingekuwa kama povu la bahari, zote zimetokomea mara 100 tu. Mungu ametukunjia hivi kwa sababu tumemkera, umemuudhi. Sasa ukifuta ule mjadala atakupa, kwa sababu unaanza kuwa rafiki. Kwa hiyo cha mwanzo, hebu anza na istighfari hii mara 100. Hapo hapo niongeze hapo hapo, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatan ala almizani habibatan. We, maneno mawili mepesi ukiyatamka, lakini kifupi tu Mungu anayapenda sana. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Atakayeyasoma mara 100 dhambi hana hata kipande cha dhambi. Piga ile, piga na hii. Hapo hapo ni kuongeze, kuna kitu kinaitwa maghfira na kuna kitu kinaitwa afu. Maghfira baadhi wanasema ni yale madhambi tunayoyafanya, sijui wizi nini nini. Maghfira, yale madhambi yanayosamehewa kwa maghfira ni zile dhambi za kawaida, lakini afu wanasema ni makosa yale tunayoyafanya ya kiibada ibada kupunguza. Lakini kwa sura nyingine maghfira, ukisamehewa kwa maghfira, yale makosa yako yanafutwa, yanasamehewa, lakini daftari halijafutwa. Kesi daftari bado lipo mahakamani. Lakini afuwu unasamehewa na inachanwa ile kesi, haipo tena, jarida limefungwa. Kwa hiyo afuwu ni msamaha mkubwa ambao kama ni mtu akikusamehe kwa maghfira, kakusamehe, lakini bado ana kinyongo. Lakini kwa afu kinyongo hakuna. Ndio Mama Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi lau alimtu annani adraktu lailatul qadr, nikijua leo ni usiku wa lailatul, niseme nini? Mtume akamwambia, we sema tu afu, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ifanye mara 100 nayo, ili kusudi uhakikishe huko tayari ile jarida lishachanwa, wanakuona umezaliwa upya, kumbe ni mzee wa miaka 60. Hii ya tatu. Ya nne tunaongeza hapo, ya nne tunaongeza hapo ili tuende sawa. Ya nne, baada ya kufanya istighfari tatu hizi, ya nne msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hapo umefanya jambo kubwa. Na yeye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama umeweza mara 100, umeweza mara 1000, umeweza mara 1575, itakuwa vizuri sana. Kisha baada ya hapo, kwa kumalizia, katika usiku huo wa Jumatano au usiku wa Jumatatu, subiri ile theluthi ya mwisho. Ukiona hivi sasa adhana ya kwanza inaadhiniwa, sasa fanya hili la mwisho, ushamaliza mchezo. Ili la mwisho, simama, sali rakaa mbili hafifu sana, zinaitwa salatul haja. Zile rakaa mbili za sala ya haja, ile rakaa ya mwanzo soma suratul Fatiha na kul ya ayyuhal kafiruna. Kisha ile rakaa ya pili soma alhamdu na kul huwallahu ahad. Hizi sura zina siri kubwa sana. Halafu toa salamu. Ukishamaliza kutoa salamu, omba dua hii mara tatu. Ndo katika dua nyingi Mtume alikuwa anaipenda hii sana. Dua Mtume alikuwa akiipenda ni hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Iombe mara tatu. Halafu ukishaiomba mara tatu, sujudu upya. Hapo uko nje ya sala. Pale ukisujudu, omba dua umathura zote, dua ambazo unazozijua umezihifadhi kichwani, Mtume aliziomba, ziombe, lakini usisahau kuandamisha maneno yako na zile dua za mitume, zile zina siri. Hebu iombe dua ya Nabii Musa, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin fakir, iombe. Omba dua ya Nabii Allah Ayub, Rabbi anni massani adhurru wa anta arhamur rahimin, iombe. Omba dua ya Nabii Allah Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairu warithin, iombe. Omba dua ya Nabii Nuhu, Rabbi anni maghlubun fantasir, iombe. Omba dua ya Sayyidina Adam, Rabbi anni au rabbana annana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana. Iombe, omba dua ya Nabii Suleimani, omba dua aliyoiomba Mtume Muhammad. Usisahau kuanza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin la ilaha illa huwal halimul karim la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim walhamdulillahi rabbil alamin as'aluka muji. Hii dua hii ndo ilitingisha mbingu na ardhi na majabali, iliombwa Twaifu. Hii dua itaka kuangamiza ulimwengu. Hii dua usiache, yani hata kwa bahati mbaya usiache hii dua, yani iombe kweli kweli. Tia pia yale maneno Allahumma ashku ilaika dha'fu quwwati, sema maneno yale ya Mtume Muhammad. Jamaa na madeni makubwa mazito, Mtume akamfundisha dua, omba hivi na we iombe, ifanye ya pili, ifanye ya pili. Mwambie Mungu pale katika sijida, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubn wal bukhl wa a'udhu, hivyo iombe mpaka mwisho dua ile. Kisha baada ya hapo omba maneno ya mwisho, sema hivi ya waja wema: Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kama vile ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, na we nijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa wewe Mola hawatarajii kujibiwa dua kwako ila wacha Mungu na mawalii na manabii peke yao, faman dha alladhi yarhamu almujrim, mwenye madhambi kama mimi ni muombe nani? Naelekea kwako, usinirudishe mikono mitupu. Fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Simuombi Ibilisi, kusoweni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, mja wako dhalili maskini baina yako, usiponikubalia dua yangu mimi ni muombe nani? Na kuomba katika sijida hii, kila mwenye deni lake asinyanyuke, muondoshee deni lake. Asokuwa na mke mpe mke, asokuwa na ajira mpe ajira, asokuwa na kazi mpe kazi. Alafu baada ya pale weka chumvi kwenye chakula, chozi, yani tone moja tu linashusha rehema nyingi sana za Allah. Kisha nyanyuka katika sijida yako. Ukishanyanyuka, toka nje ya nyumba yako, itizame mbingu. Mimi mwenzenu ndo nafanya hivi, wallahi, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Itizame ile mbingu, nyoosha mikono mpaka ule weupe wa makwapa uonekane. Lia sana pale, muombe Mungu. Yani wewe ndo unajua Kizaramu, omba Kizaramu, Mungu anasikia lugha zote. Unajua Kiswahili, piga Kiswahili cha maana. Kuna dua kadhaa zikariri, omba kweli kweli. Udu rabbakum wantum muqinuna bil ijaba. Thibitisha kwamba hapa nishajibiwa. Ukishamaliza hivyo, kama unaye mzazi wako, hebu nenda mtolee kichwa, mbie mama, hebu nishike kidogo hapa niombee dua. Mungu anawasikiliza dua za mzazi. Umefahamu vizuri? Una uwezo, amka na saumu. Una uwezo kabisa, ukiamka hiyo asubuhi, hebu chinja kamnyama hivi kama kakondoo. Haya mambo haya mkiyafanya haya Waislamu, mtaona habari zake. Haya yote tumeyavuna katika kisa cha Nabii Allah ya Adam, na tukomee hapo. Ilichukua wakati, lakini tunaongea mambo ya kutukwamua. Dua ndo silaha za waumini. Na mwisho kabisa katika kusaidiana, kuleta kheri, watu kama kina Sheikh Haidar tusiwaache. Sheikh Haidar tuko naye sawa sawa, ni watu ambao wapo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wekeza kheri zako hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Si kweli kutoa kuna filisi, ila ukitoa Allah atakupa 1 kwa 10 mfano wake. Tunamwomba Mungu kwa kuelekezana katika kheri, kila mmoja aliyokuwepo hapa amteremshie sakina ya maisha, ampe kizazi. Wenye maradhi ya vifafa Mungu awaondoshee, wanaosumbuliwa na maradhi ya aibu Mungu awastiri. Na Mwenyezi Mungu sote tuliokuwepo hapa tukinge na maradhi mabaya kama maradhi ya kensa sisi na vizazi wetu, maradhi ya figo, maradhi ya ini, maradhi ya prostate cancer, busha na mishipa na maradhi mengine mabaya. Allah atuweke mbali nayo na atuepushie na ajali za moto. Na tunamwomba Allah kwa kikao hichi, dua hii pia katika usiku usiiombe. Mtihani mzito Sheikh Haidari anaupitia. Wallahi, katika dua zangu Muislamu, sitaki kutawilisha maneno, namuomba Allah vitu hivi anikinge navyo. Cha mwanzo anikinge na matatizo ya kensa ya tizi dume na kensa zingine.
Amin.
Huu ni mziki mzito sana, usiache kuomba. Lakini maradhi ya figo yanaondosha watu, ni maradhi mabaya kabisa. Muombe Allah.
Maradhi ya ini, lakini maradhi ya upofu ni maradhi mtihani kweli kweli. Sheikh Haidar, mimi kila siku namuomba Allah asininyang'anye nuru ya macho, anihifadhi kweli kweli.
Na mimi nasemaga, na mimi naombea watu,
Ni mtihani mzito huu, umeona, ni mtihani mzito kweli kweli.
na mimi huwaombea watu maneno hayo.
Mimi nimepata kuomba dua hii kwa sababu ya mawaidha ninayoyapata nikiwa karibu na kina Sheikh Haidar. Kwa hiyo na sisi tusisahau kuna dua za kawaida na kuna dua muhimu. Bifadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.